Afisa elimu ufundi Joseph Mng'ong'o amesema ukosefu wa umeme shuleni hapo ni baadhi ya changamoto ambazo serikali zinaendelea kuzifanyia kazi ili kuimarisha sekta ya elimu wilayani humo.
Mheshimiwa Rais na serikali yake ametengeneza utaratibu mzuri sana wa namna ya kuweza kusapoti au kuwezesha katika ujenzi wa miundombinu.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe na wilaya hiyo, ambao wamesisitiza dhana ya ushiriki wa wananchi katika kuboresha miradi ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya elimu.
Ile darasa hilo utakapokuwa unaanza kukarabati, niambieni nilete lori la mchanga.
Ukitaka ulime mahindi kisasa, mtu awe amesoma. Ukitaka maparachichi upande vizuri, mtu awe amesoma.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda mkoani Katavi, Deogratias Sekangu, amesema ukosefu wa elimu ya lishe kwa baadhi ya wakazi wa mkoa huo imekuwa ni chanzo cha mkoa wa Katavi kuwa na idadi kubwa ya watu wenye udumavu hapa nchini. Kangu amesema katika kukabiliana na tatizo hilo la udumavu wameanzisha programu ya kilimo cha bustani na matunda katika shule za msingi na sekondari wilayani humo. Hosea Cheo ana maelezo ya kina kutoka Katavi.
Licha ya kuwa miongoni mwa mikoa nchini yenye uzalishaji wa chakula kwa wingi, bado mkoa wa Katavi una asilimia 39 ya udumavu, ni zaidi ya kiwango cha kitaifa cha asilimia 34. Manispaa ya Mpanda inakuwa halmashauri ya kwanza mkoani Katavi kujiwekea mikakati ya kupambana na kiwango cha udumavu. Mapambano yataanzia kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Kwenye mashule yetu ya msingi na sekondari ni lazima tuhakikishe kwamba tuna zile bustani na vipando ambavyo vina mchango kwenye lishe, mboga mboga na vitu kama hivyo. Vyote hivi basi visaidie kwenye kile chakula cha wanafunzi au wanafunzi wetu waweze kupata lishe iliyo nzuri.
Wakati manispaa ya Mpanda inaanza kutekeleza programu ya kilimo cha bustani na matunda katika shule za msingi na sekondari, wakulima wengi wamedai hawana elimu ya kutosha juu ya lishe.
Kwa kweli hatujapata elimu yoyote ya kuhusu lishe ili mtoto aweze kupata afya nzuri, ila kwa uelewa wetu sisi wenyewe tunavyotambua, kwa mfano kama hizi karanga tunaelewa ni chakula, ni lishe kwa mtoto, jinsi utakavyokuwa umeandaa. Kwa mfano kama uji, ukachukua karanga, ukachukua mahindi, ukachukua ulezi, ukasaga, ukamwandalia mtoto kama uji. Mimi natambua ni kama ni lishe nzuri sana kwa mtoto.
Ninajua kwamba maana ya lishe uji, naona ugali, mboga iliyo mchicha, maharage, sawa. Ndio naona kama ndio lishe lenyewe.
Waratibu wa idara ya lishe mkoani Katavi na halmashauri ya manispaa ya Mpanda wanakiri kuwa elimu haijawafikia wananchi.
Sisi elimu yetu tunaitoaje? Tunajaribu kueleza madhara yatokanayo na vile wanavyofanya kwa undani zaidi.
Kupitia vikao vyetu vya pamoja vya halmashauri, mipango hii tunaiweka kwa pamoja.
Bado tuna jukumu kubwa la kuwasaidia wale wanajamii wa mkoa wetu wa Katavi, kuwapa elimu ya juu ya ulaji ulio bora.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na taarifa hiyo kutoka Katavi ndio inahitimisha taarifa yetu ya habari katika sehemu hii ya pili. Bado uko nasi katika Jambo Tanzania. Tafakuri baada ya habari.
Umoja wa Mataifa umeitangaza tarehe 18 Mei kuwa ni siku ya makumbusho duniani. Lakini awali ya yote, ingefaa tujiulize kwa nini Umoja wa Mataifa unasisitiza swala zima la kuyaenzi makumbusho. Tujiulize makumbusho ni kitu gani na umuhimu wake kwetu ni upi? Kwa kifupi, unaweza ukasema kwamba makumbusho ni mkusanyiko wa hususan mambo mbalimbali ya kale ambayo yanaonyesha ni wapi jamii au taifa husika lilipotoka. Makumbusho yanaonyesha asili au uhalisia wa jamii. Makumbusho yanaonyesha ni jinsi gani watu wa zama hizo walivyokuwa wakiishi Mathalan, walikuwa wakishirikiana vipi katika shughuli zao za kila siku? Walikuwa wanakula nini? Walikuwa wakioana vipi? Wakirithishana ufahamu au elimu namna gani? Walikuwa wakizalisha namna gani? Walikuwa wanaishi katika nyumba za aina gani? Na shughuli nyingine kama hizo. Kutokana na hali hiyo, unaweza ukasema kwamba makumbusho ni taswira ya utamaduni wa wakati uliopita. Ndiyo, makumbusho pia ni sehemu ya elimu, kwani mtu anapoyaona makumbusho huongeza ufahamu wake au uelewa wake, kutokana na ukweli kwamba makumbusho yanamuelewesha mtu kama huyo ni wapi jamii husika imetoka, sasa iko wapi na inaelekea wapi. Na tusisahau pia kwamba makumbusho pia ni biashara, kwani vivutio kama hivyo huwashawishi watalii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuyatembelea maeneo husika, na hivyo watalii hao kuongeza pato la jamii husika. Ni kutokana na umuhimu huo wa makumbusho, Umoja wa Mataifa umeitangaza tarehe 18 ya mwezi Mei kuwa ni siku ya makumbusho. Ni ukweli ulio wazi kuwa Tanzania tuna utajiri mkubwa wa makumbusho, ukianza bonde la Olduvai Gorge ambako fuvu la binadamu wa kwanza liligunduliwa huko. Tunao utitiri wa zana za kale zilizotumiwa na binadamu wa kwanza, alama ya unyayo wa binadamu wa kwanza, michoro ya binadamu wa kale iliyopo huko Kondoa mkoani Dodoma, mavazi, makazi au nyumba na aina nyingine nyingi tu ya vitu vya kale vinavyoonyesha utamaduni wa watu wa kale ambavyo vipo Tanzania. Ni urithi kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sasa, kutokana na umuhimu huo wa makumbusho, kutokana na mchango wake mkubwa wa hali na mali kwa maendeleo ya Mtanzania, ni wajibu wetu kuuenzi urithi huo wa makumbusho. Awali ya yote, kuyatunza na kuyalinda makumbusho hayo kwa kuulinda urithi huo ili kuhakikisha kwamba hatimaye tunaufikisha salama urithi huo kwa kizazi kijacho, kwani makumbusho haya ni sehemu halisi ya historia yetu, ni taswira ya utamaduni wetu. Tuyatunze, yatutunze. Lakini la muhimu pia ni kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya utalii wa ndani kwa kutembelea utamaduni wetu, kwani makumbusho kama tulivyosisitiza hapo awali yanapanua ufahamu wetu, na daima tukumbuke kuwa makumbusho ni sehemu ya elimu.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.
Unaumiza roho kifuani kijidekeza.